Jusqu'ici, c'est par une mélodie que je dis merci. Ma louange dépend de ce que je sais et non de ce que je sens. Je sais que tu es mon abri.
Huko mtu hauna hata maevre zinaonekana leo
Je veux t'adorer, mon ami, qu'importe les temps et le jour. Je sais que tu es mon ami. Je me souviens de le repos de mon âme et mon abri. Adonai, dans ces océans, tu mes adores. Le lion de Juda, tu es ma force.
hayatimiza yale ambayo aliongea. Haleluya! Kuna vitu Mungu anaongea na wewe lakini hatatimiza.
Je n'ai que toi, tu es mon tout.
Acha nikwambie, kifo ambacho unainulia siku kwa siku, natangaza leo hicho kifo hakitakuua mpaka Bwana
Tu es mon berger, mon secours. Dans la peine ou l'angoisse, il suffit. Je me souviens de ton précieux nom.
alienda na ukonga moto ambao wengine walishinda. Wakati alikonga moto katika moto, Biblia inasema bakuli ambayo alitoa mlionekana nyoka ilikuja ili imulume.
Tu es à moi, je suis à toi. Et attire-moi à tes moments.
Ilipomuluma, watu walichunga waone ya kwamba Paulo atakufa, lakini Paulo hakukufa.
Que je m'enivre de ton amour.
Watu walizani wataona kama Paulo tu zege za nyoka zitapanda na kumkimbisha. Paulo ni mzima.
Et mon abri.
Sababu gani? Alikuwa na kiogopeo ndani mwake, alikuwa na vitamine E ndani mwake, alikuwa na kitu cha kumlinda katika maombi ndani mwake.
Tu mes adores.
Na kutangazia wewe ambaye uko hapa, watu wengi wanachunga waone ya kwamba simu wanazotuma mbele yako zitakuua, lakini hazitakuua.
Je n'ai que toi, tu es mon tout.
Watu wanachunga mipango wanatuma kwako waone kama zitakuua, lakini hazitakuua.
La joie de mon cœur, tu essuies mes larmes.
Watu wanachunga waone ya kwamba yale ambayo wamepanga mbele yako yatafaulu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hayatafaulu.
Tu es tout pour moi, je te l'aime.
Watu wanaamini ya kwamba mipango yao itatimilika mbele yako, nakwambia hivi, haitatimilika.
Adonai, Adonai,
Hata wachawi wainuke, hata warozi wainuke, hata kuzimu wakande, nakwambia tu Mungu amaliza kisimama, amesimama.
tu es mon berger, tu me conduis.
Nos âmes te louent, nos âmes t'exaltent, mon cœur t'adore, l'incomparable.
Haleluya! Mungu amesimama sana juu ya maisha yetu. Pokea ndani mwako, acha ikatekate kila nguvu za giza, acha ikatekate kila makamba za kaskazini.
Mon cœur s'incline au-devant de toi, je me prosterne dans ta sainte présence. Je dirai à mon âme, compte sur celui qui tient toutes choses entre ses mains.
Mungu wetu akubariki sana na aonekane kutenda kazi katikati yako.
Adonai, Adonai, le Seigneur de Seigneurs, celui qui a la gestion des temps et des circonstances, celui qui contrôle les événements, celui qui ne recule au devant de rien.
Mungu atende kazi na aonekane kufanya muujiza kati ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Acha tuombe Mungu ili Mungu akusaidie na atende kazi katika maisha yako.
Adonai, oui, Adonai, c'est lui le seul Seigneur, c'est lui pour qui je vis.
Mungu Baba Mfalme, tunasema asante kwa neno ambayo imefika mbele yetu.
Il compte pour moi, il est tout pour ma vie. Le rocher des âges, celui que j'ai de plus cher et de plus précieux. Alléluia, Alléluia. Adonai, Adonai. Oh oui, mon âme, compte sur Adonai, le maître des temps et des circonstances.
Je me souviens de
Il change le temps.
Shalom, shalom. Tunasema tena asante kwa ulinzi ambao Bwana amezidi kufanya zaidi katika maisha yetu. Mungu wetu apewe sifa milele na milele. Acha tuombe kwanza Mungu mbele tufanye mambo yote, sababu Mungu ndio chef. Mungu Baba Mfalme, tunasema asante kwa ulinzi ambao umetenda kwa ajili ya maisha. Umetujalia neema tena kufika mbele ya taifa. Tunasema jina lako lipewe sifa. Ninaombea yote ambaye nafika kwa hii muda kusema sikie neno hii, inahitaji neema yako, ufungulivu zaidi katika maisha, na mupe maarifa ajue kila ambacho nataka uzungumze naye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa katika Kristo, kwa yule ambaye nijui kwa majina ni Israel. Mungu wetu atubariki sana. Kwa wengi wanasema Yona Ntibari, hakuna problem, ila tu Mungu yeye ndio chef katika maisha yote, kitu tumetangulia tuko nasema.
Je me souviens de tout.
Sawa, tutaona neno letu katika kitabu cha Zaburi 133, tutasoma hiyo mstari mbili tu. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: tazama ni wema na ya kupendeza sana Kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta ya damani juu ya kichwa yaliyoshuka ndevuni, ndevu za Haruni. Mungu atubariki sana. Shalome katika Kristo. Tunasema asante Mungu kwa neno hii ambayo tumeisoma hapa, na katika kusoma neno hii kuna teme ambayo ninayo ambayo nimekuletea kwa hii muda ili Mungu wetu atujalie neema. Teme ambayo nimekuletea ni neno ambayo inasema hivi: mafuta. Nakuletea neno ambayo inasema mafuta tena. Na katika mafuta nataka nizungumze ku vitamini ambazo zinaonekana katika mafuta njia ya kimwili zaidi na kiroho. Ndipo maana tumesoma neno hii katika hapa. Biblia inasema ya kwamba hapa ni kama mafuta yashukayo ndevuni mwa Haruni. Na ndipo maana nimetangulia kusema mafuta ni ya maana sana katika maisha. Wewe ambao unatega sikio, yawezekana wewe unajua mafuta kushindia wengine, lakini nakwambia mafuta ni ya maana katika maisha, sababu mafuta inasaidia mtu kusema yaregezeshe kidonda ambacho kilikuwa kimeonekana kumwili ya mtu, na mafuta inaacha mtu anakuwa na sura nzuri. Mafuta mengine haina mafuta watu wanatumikisha kwa kuitumia. Wengine mafuta inawasaidia kwa kutembeza gari. Ni kusema mafuta ina maana mingi sana katika maisha na katika kila kitu hapa chini ya jua. Haleluya. Hasa leo nimependa nigusie ku vitamini ambazo zinapatikana katika mafuta. Sababu gani nimesema hivyo? Isipokuwa mafuta mtu anaweza vuya mpaka na kufa. Lakini wakati mtu amejaribiwa, mafuta ikipatikana, kidonda ambacho alikuwa nacho ndani ya roho, mafuta na kiregezesha zaidi ya pale, vyote ambavyo vilikuwa vitembea vizuri vinabadilika, na amani ambayo ilikuwa ipatikane inapatikana. Haleluya. Sababu gani nasema hivi? Mtu ambaye hana mafuta, yeye wakati na wakati amepita na kujua kama mtu fulani amekuwa na historia ya mtu fulani kama ni mchawi, anaogopa njiani, anakimbia anaenda njia ambayo anataka. Lakini mtu ambaye anaamini nguvu za mafuta kupitia jina la Yesu Kristo, yeye wakati na wakati hata anaweza jua mtu huyu ni mharibifu mbele yangu, anaweza jua mtu ni mtu mbaya mbele yangu, hawezi ogopa katika mambo yote yanayoonekana mbele yake. Amen, amen. Na ndipo maana leo na ukiingia katika mafuta, tumesema mafuta, na katika mafuta kuna vitamini ambazo mafuta inaregezesha. Zaidi ya pale, kama tumesema kuna vitamini mafuta inaregezesha, na kuna zingine vitamini ambazo maji inaregezesha katika maisha ya kimwili na kiroho pia. Leo nataka nigusie kwa hizo mafuta za maji. Nyingine siku naamini wewe ambao unatega sikio siku na siku utakuwa naendelea na kusikiliza maneno pamoja, na utakuwa unapata elimu mingi kupitia hii mafundisho yetu ambayo tuko napata wakati na wakati kusema tuzungumze. Cha kwanza, mafuta leo nimeleta vitamine 4 katika maisha yetu ya kiroho pia na kimwili ambayo tunazikuta katika mafuta. Na vitamini ya kwanza, mafuta inatusaidia sana kusema ilegezeshe, isaidie, itembee kwa kufungua mtu ndani vitamine A. Ni kusema katika mafuta tunapata ndani uregezaji wa vitamine ambayo inaitiwa A, vitamine A. Na utajiuliza vitamine A maana yake nini? Hii vitamine A inasaidia mtu kuona. Sababu gani? Ni vigumu sana kuongoza taifa bila A. Ni vigumu sana kuongoza association bila A. Ni vigumu sana kuongoza nyumba foyer bila hauna A. Sababu umechanga mambo juu A hauna hayo. A Ni kuona mbali, na hii inasaidia mtu kusema aone mbali. Na tukiingia katika kimwili, kusema mtu apate A, kwa mganga unapafika wanakuambia eti utumie karote, wanasema eti tumie karote, na kuna wengine ambao wanasema ujikaze utumie epina, na wengine wanatumia maziwa, kukunywa maziwa, na wengine wanatumia kukula nyama ya sungula. Na wakati wametumia yale mambo, ndipo mnapatikana hii vitamini. Hasa katika ngazi ya kiroho, hii vitamini ikifika kwetu inaacha mambo yote ambayo tulikuwa hatuoni tunayaona. Haleluya. Na ukiona vizuri, kuna mtumishi kisoma kitabu ya Ufalme wa Pili sura 6 hiyo mstari wa 8 hadi 16. Kuna mtu mmoja baba jina lake Elisha. Elisha wakati alikuwa Dothani, yeye alikuwa na hii vitamini, alikuwa anaona mambo ambayo yalikuwa yanapatikana Siria na iko katika Israeli. Ni kusema kitu gani? Wakati mtu iko na vitamini A, mchawi anaweza kuja, lakini anawaza ya kwamba yeye tu amekutazama katika miwale ya uchawi, lakini wewe katika miwale ya kiroho, kutokumpa Mungu mipaka ndani mwake. Alipokaa kutokumpa Mungu mipaka ndani mwake, alipokaa pamoja na Bwana, Mungu alimfunulia mambo mengi sana zaidi. Alikuwa anatazama mambo ya Siria na iko Dothani, na baada ya pale Biblia inasema ya kwamba ilifika kiwango mfalme wa Siria akisema ya kwamba hapana, haiwezekani katika hii nchi yetu ya Siria, inawezekana mna mtu ambaye anatoka ndani mwetu anaenda para siri katika Israeli. Sababu gani? Mipango tunayoipangia Israeli tuliangamize haifaulu. Kuna mtu ambaye anatoka hapa anaenda katika Israeli ili aende teta na kusema mambo ambayo tumepangilia. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa mtu mmoja ambaye alimwambia mfalme, hapana mfalme, acha nikwambie, umedanganyika. Katika Israeli kuna mtu mmoja, mtu wa Bwana, mtu ambaye anatembea pamoja na Bwana, jina yake Elisha. Ukimpata huyo mtu utapata Israeli yote mzima. Ni mtu ambaye Mungu amemfunulia siri, ni mtu ambaye anajaa vitamine A, ni mtu ambaye Mungu anatumikisha katika nguvu za kiroho. Huyo mtu ndiye mtu ambaye anaacha Israeli atuikamate. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Elisha, sababu ya kuona vitamine A, watu walikosa amani na raha. Waliotafuta kusema uangamize Israeli walikosa amani na raha. Nimo maana nakutangazia wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye unatega sikio, ukiwa uko Kurezusi, uko wapi na wapi, nakutangazia adui yako ambaye anakuinda, mchawi ambaye anakutembelea, kila vitu ambavyo vimekutembelea vyote vya giza, natangaza Mungu wa majeshi acha kufungulia vitamine A ili ushangaze watu ambao wajui ya kwamba unaweza washangaza. Haleluya. Sababu ukiwa na A hawataongeza kudharau. Sababu wakati yako inafika uitiwe mtu, wakati yako inafika uwe mtu tofauti na wengine. Elisha alikuwa tofauti na wengine katika Israeli. Watu waliamini ya kwamba yeye haiko mtu, lakini alikuwa ni mtu ambaye Bwana alikuwa ameweka mwakati ili asaidie taifa. Na wewe yawezekana wewe uko mtu ambaye Bwana ameweka katika jamaa ili usaidie taifa. Hasa inakubidi kitu gani? Baki katika neno la Bwana, ubaki ndani ya Bwana ili Bwana kufungulie vitamini A ndani mwako. Mipango ambayo iwezekane ianze wezekana, vitu ambavyo hujaona uanze viona. Haleluya. Ilikuwa vitamini A ambayo Bwana anafanya katika maisha kusema mtu aone. Vitamini ya pili ni vitamine D. Hii vitamine D inafanya kitu gani katika maisha? Hii vitamine D, na ukiona vizuri hapa niseme ya kwamba inaacha mifupa inakuwa nguvu. Ni kusema kitu gani? Hii vitamine D katika hali ya kimwili hii inaacha mifupa ya mtu inakuwa nguvu. Na zaidi katika kiroho inasema kitu gani? Katika kiroho inalinda mtu kuvunjika. Haleluya. Inalinda mtu kuvunjika. Na hii inatumikishwa wakati gani? Wakati ambayo mtu amekufisha.
Na hiyo kitu wakati amekufisha ndipo anakuwa na roho ya kushimama, sema hata mtu amekufa tu ni wakati tu. Naamini ya kwamba ametutangulia, lakini ipo siku tutaongeza muona siku ambazo tutamlaki hewani Bwana wa majeshi. Haleluya. Na katika hii vitamine tunaikuta ndani, tunapata ndani vitamine kitu gani? Tunapotumia samaki leri divo ndipo tunapata hii vitamine katika mambo yote, na ukiyafanya Mungu atafanya kazi ya katika maisha yako. Biblia inasema kitu gani? Mtumishi wa Mungu Daudi wakati alikuwa katika Israeli, yeye alikuwa na hii vitamine D. Hii vitamine D ilimsaidia mgamo gani? Wakati wengine watu waliogopa Goliathi, yeye alisimama akisema hata ndani ya vita tu nitabaki katika mshimamo, ili Bwana majeshi yeye aonekane kuwa Mungu wangu katika njia yote. Sababu gani? Watu waliogopa Goliathi, lakini Daudi hakuogopa sababu alikuwa na vitamini A ndani mwake. Na kutangaziwa ambao unatega sikio, acha Bwana majeshi akufungulie vitamini D, vitu ambavyo vilikuwa vimevunjika ndani mwako, mipango ambayo ilikuwa haiwezekani, minjia ambazo zilikuwa zimefungwa, watu ambao walikuwa hawezi hawaamini ya kwamba unaweza fanya kitu. Acha Bwana akupe vitamini A ndani mwako, vitamini D ndani mwako, ili mambo iliyoshinda watu kwako ya iwezekane. Ndipo maana Daudi alisema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sababu ni mtu ambaye alikuwa na vitamini A, yeye haogopi kufa. Lakini kuna watu wengi unasikia ati nataka nikufe. Unajiuliza kama nataka kufa juu ya nini? Unasikia sasa mimi nataka nikufe, ewa na mie vitu nanishinda. Acha nikwambie usikufe. Unataka sikufe vitu gani? Umwene Mamadou alikufaka juu alisaidiaka dunia. Aligombanaka, omwene Barola Desire walifanyaka, waliongozaka. Bengine walifanyaka kazi. Wewe unataka ukufe juu ya nini? Uko mlozi me bana kusema unakufa. Uko mtu hauna ta maevre zinaonekana me unataka tu ukufe vitu gani? No, jikaze usikufe, anza tumikia Bwana. Mungu wa majeshi anataka akutumikishe katika njia yote. Inabidi sasa we umuoneshe, ukae mbele yake, atakusaidia katika mambo yote. Usikufe. Ndipo maana Daudi alisema ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Alipana tafsiri, alisema ya kwamba cha kwanza ni kwa sababu Mungu wa majeshi hayatimiza yale ambayo aliongea nami. Haleluya. Kuna vitu Mungu aliongea na wewe lakini hajatimiza. Acha nikwambie, kifo ambacho unaiombea siku kwa siku, natangaza leo hicho kifo hakitakuua mpaka Bwana ametimiza ahadi zako. Na kutangazia kwamba umekaa muda mrefu ukiomba, acha Mungu wa majeshi akujalie neema, akupe vitamine D katikati yako ili ikulinde kuvunjika katika njia zote. Haleluya. Ndio maana mwimbaji Liki wene ya alimbake sema, mjaribu mkosa ambao Mungu hawezi fanya. Mungu hawezi kataa kupatia jaribu. Na kosa nyingine Mungu hawezi fanya, Mungu hawezi itika jaribu ambayo amekupa ikuue. Ndipo maana Mungu ameacha mambo yote yatembee vile giza nataka, lakini ipo siku mambo itabadilika. Ufunuo 2 mstari wa 8 anasema kitu gani? Amesema ninajua matukano yako, ninajua shida zako, ninajua probleme zako. Amesema hata umedharaulika, kati yenu wengi watafungwa kifungoni, baada ya siku 10 wataondoshwa. Na kutangazia kwamba uko hapa, wewe unataka sikio, milango hata zikatae, njia hata zishindikane. Vitamine D inastahili katika maisha ili kulinde kuvunjika katika hali yote. Tumia poisson, tumia le riz du veau, mchele hiyo ambayo ni mchele ya kizungu balitaka le riz du veau, ndipo napata katika maini hii ambayo tumesema hapa. Vitamine 3, njo vitamine gani ya tatu? Vitamine E. Hii vitamine E inasaidia mtu gani? Hii inasaidia munjia za ngozi. Inaacha mtu anakuwa na ngozi ya nguvu katika maisha. Sababu gani nimesema kitu hiki? Hii inasaidia zaidi, inampa mtu nguvu katika maisha. Wakati wengine wanaanza ogopa ogopa, yeye anashimama katika mambo, yeye anabaki tu katika mambo. Ni kusema nilikuandikia hapa hiki ningesema kwamba inampa ngozi nzuri, inasaidia hata inampa mtu, inaacha mtu anakuwa na kiogopeo katika hali ya kimwili. Zaidi yengine, hii vitamine E inasaidia vingine ambavyo vinafuatana na roho.
Tukisema roho tunaingia katika mind. Mind inasaidia mwili ambayo mu Kinyarwanda wanasemaka ibihaha, ifasha umuntu mu bigendanye n'ibihaha, umuntu mu bigendanye n'ibihaha ya ndani, inasaidia mtu katika ile njia. Amen, amen. Nampenda mtumishi wa Mungu Paulo ndiye ambaye alikuwa naye. Biblia inasema siku ilipofika waliingia katika chombo, waliwafunga na kuwabeba katika chombo. Waliingia katika bahari. Walipotembea katika bahari, Biblia inasema katika bahari mlionekana dharuba. Wakati walifunga Paulo na wengine, watu wengine waliona dharuba wakepanike, roho ikevunjika, roho ikienda mbali, roho ikenungunika sana, roho ikesema hapana, hivi vitu haviwezekani. Biblia inasema watu wengi walitupa vitu katika maji, wakevitupa sababu ya kusema eti bato imekuwa charge na vitu mingi sana. Lakini Paulo nampenda. Paulo yeye hakutupa kitu chake, alisema eti mtulie nyinyi wote, mtulie. Alisema ninajua yule ambaye aliniumba, yule ambaye amezidi kunilinda mpaka sasa hivi. Ninaamini ya kwamba katika bahari hii najua ya kwamba atabaki nasi zaidi, atatuongoza katika njia zote. Haleluya. Paulo ni mtu ambaye inapatikana katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza. Inasema kitu gani? Hata nipite ndani ya moto sitalungua, hata nipite ndani ya maji haitanibeba. Paulo sasa wakati alipita ndani ya maji alisema hata nimepita ndani ya maji na nadhani tu hii dharuba haitanifaa kitu. Sababu gani? Mungu wa majeshi ni Mungu ambaye namwamini yeye, ni Mungu ambaye habadiliki katika maisha. Akisema atakulinda, atakulinda. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema tu mambo yake imetembea, itatembea. Hata mtu ainuke namna gani, hata kulani, mambo inashanje. Yesu Mungu wa majeshi akisema tu mambo inabadilika. Biblia inasema hii mafuta baada ya kuleta vitamini E katika mtumishi wa Mungu Paulo, walipofika, Biblia inasema katika bahari wengi waliogopa, lakini Paulo yeye hakuogopa. Yeye tu alitembea. Alipovuka bahari, Biblia inasema watu hawakuamini nguvu ambazo zilimuponyesha. Nataka nikwambie, kupitia kile ambacho Bwana anataka kufanya ndani mwako, watu hawataamini ya kwamba wewe ni nani. Lakini nakwambia Mungu wa majeshi acha akuinue katikati ya wengine, njia ambazo zilishindikana yeye azifanye. Pale ambapo wengine wanakufia, wewe usikufie pale. Biblia inasema alipovuka bahari, alifika kumwisho ya bahari. Alipotoka ndani ya chombo, kuna pahali ambapo watu wengi waliwahi kuogopa kufika, na pale kulikuwa kuni, na hizo kuni mlikuwa nyoka. Biblia inasema ya kwamba watu waliogopa sababu ya baridi mingi ambayo ilikuwa kwao. Ukisoma hiki kitabu cha Actes des Apôtres 28, Matendo ya Mitume 18, ndipo utapata yale maneno nazungumza hapa. Siku ilipofika, Biblia inasema Paulo yeye alienda na kukonga moto ambao wengine walishindwa. Wakati alikonga moto, katika moto, Biblia inasema makuni ambayo alitoa mlionekana nyoka ilikuja ili imulume. Ilipomluma, watu walichunga waone ya kwamba Paulo atakufa, lakini Paulo hakukufa. Watu walizani wataona kama Paulo tu vene za nyoka zitapanda na kumvimbisha. Paulo hakuvimba. Sababu gani? Alikuwa na kiogopeo ndani mwake, alikuwa na vitamini E ndani mwake, alikuwa na kitu cha kumlinda katika maini ndani mwake. Na kutangazia wewe ambaye kuwapa watu wengi wanachunga waone ya kwamba sumu wanazozituma mbele yako zitakuua, lakini hazitakuua. Watu wanachunga mipango wanatuma kwako waone kama zitakuua, lakini hazitakuua. Watu wanachunga waone ya kwamba yale ambayo wamepanga mbele yako yatafaulu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hayatafaulu. Watu wanaamini ya kwamba mipango yao itatimilika mbele yako, nakwambia hivi, haitatimilika. Hata wachie wainuke, hata walozi wainuke, hata kuzimu wapande, nakwambia tu Mungu wa majeshi akishimama, ameshimama. Haleluya! Mungu ameshimama sana juu ya maisha yetu. Aliyelinda Paulo katika bahari, acha na wewe akulinde. Aliyelinda Paulo pale ambapo alikaa katika nyoka iliyomluma, acha na wewe Mungu wa majeshi akulinde zaidi, akusaidie. Ilikuwa ni vitamine E. Vitamine E tumesema kwamba inasaidia mtu mu vitu ambavyo vinalingana na mind, roho zaidi mule. Na ukiipata vizuri tunavikuta katika fromage, Wale ambao wanatumia mayai wanapata hizi vitamine katikati yao. Mungu akusaidie sana. Vitamini ya nne, na ndio tunataka tufungie pale, tutaendelesha ingine siku. Vitamini ya nne ni vitamini ambayo inaitwa vitamine K. Hii vitamine K inasaidia mtu gani? Hii inaacha mtu hatavuya sana. Ni kusema hii vitamine inasaidia mtu kutokuvuya sana wakati amepata jaribu. Na hii vitamine katika kiroho inasaidia mtu, inaletea mtu tena uzima. Ni kusema inakuja kuunganisha vitu ambavyo vilikuwa vimekataa katika maisha ya mtu. Haleluya! Na tunapofika kwa mganga kusema tupate vitamine E K, wanatutumana ili tuende tukunywe, tukule tomate, wala tunasema eti tuende tukule banane, tukule mashokora, tukule ni vitu mingi sana. Lakini katika ngazi ya kiroho hii vitamini inaacha mtu anapata uzima. Na uzima hii vitamini tunaipata katika neno la Bwana. Tunapoamini neno la Bwana, mambo yatabadilika. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 na mpaka 10. Biblia inasema ya kwamba Mungu alizungumza nasi katika, na amesema kwamba kama vile jinsi mvua inanyesha duniani, Bwana, mambo yatabadilika. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 na mpaka 10. Biblia inasema ya kwamba Mungu alizungumza nasi katika, na amesema kwamba kama vile jinsi mvua inanyesha duniani haitapanda mbingu bila kupandisha mimea ambayo iko chini ya udongo, ndivyo hivyo neno la Bwana halitaanguka katikati ya watu ili litoke ndani ya watu bila kupandisha mtu. Ninaamini yule ambaye anatega sikio kwa hii neno ya kwamba yule ambaye anatega sikio hii mafuta kuja kupandisha juu kitofauti na wengine, naamini Mungu wa maisha anakuja kulinda katikati ya wengine watu. Ndio maana nimetangaza katika jina la Yesu Kristo vitamine zote ambazo tumezungumza hapa, acha Mungu wa majeshi akujalie neema, acha Mungu wa majeshi akuonekanie, acha Mungu wa majeshi akupe uwezo, ili vitamine hizi zote zionekane kufungua katika maisha yako. Yawezekana umepita mkipimo kibaya sana, umepita mshida mingi, umepita mprobleme mingi, umepita kipimo ambacho kabisa na kusipolitiki imekushinda, lakini nakwambia kwamba mwaka hii ambayo unaifikia ni mwaka yako ya kubadilishiwa maisha, ni mwaka yako ya kubadilishiwa maisha, ni mwaka yako ya kubadilishiwa stati, ni mwaka yako ya kubadilishiwa historia, ni mwaka yako ya kubadilishiwa mambo, ni mwaka yako ya kutembea nchi na nchi, ni mwaka yako ya kulindwa kati ya wengine, ni mwaka yako ya kupokea baraka za Bwana, ni mwaka yako zaidi ya kupokea taji la uzima wa Bwana, ni mwaka yako ya kukutana na watu wa maana. Acha Bwana kuondolee watu wasiokuwa maana mbele yako, awatupe mbali, ili yeye akuonekanie kuwa mshindi juu yako. Acha kufungulie vitamini za maana katikati yako. Hii tumesema mafuta, hii mafuta acha ikujengee, acha iregeshe vitu ambavyo vilikuwa haviregee ndani mwako. Acha ikatekate kila nguvu za giza, acha ikatekate kila makamba za kaskazini. Mungu wetu akubariki sana, naonekane kutenda kazi katikati yako. Mungu atende kazi na aonekane kufanya muujiza kati ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Acha tuombe Mungu ili Mungu akusaidie na atende kazi katika maisha yako. Mungu Baba Mfalme, tunasema asante kwa neno ambayo imefika mbele yetu, neno nzuri. Na nimeombea neno hii nikiombea yote ambayo ametega sikio neno hili. Acha Mungu wa majeshi onekane kumjalia neema. Jinsi tumetaja vitamine nne, nahitaji umfungulie vitamini hizi nne katika maisha yake ya kimwili zaidi na kiroho. Onekana kumjalia neema, onekana kumlinda, onekana kufanya kazi katika maisha yake yote. Zaidi neema yako na ukingo na kibali na uwezo vionekane kutawala juu yake, na ulinde yeye pia na jamaa yake kwa jina la Yesu Kristo.
Je me souviens de toute ma vie, d'où tu m'as pris jusqu'ici.
Amen. Mungu wetu atubariki sana na akubariki zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
C'est par une mélodie que je dis merci.
Amen.
Ma louange dépend de ce que je sais et non de ce que je sens. Je sais que tu es mon abri.